Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa hii nami nitoe mchango wa mawazo kuhusiana na bajeti ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe pongezi za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na timu yake yote ambao wamewasilisha bajeti yao vizuri, bajeti ambayo imesheheni mambo mengi, mambo ambayo yanaenda kulisukuma taifa hili katika maendeleo ya dhati. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho amekifanya kwenye maendeleo ya kilimo kwa msimu ambao umeisha. Tulipitisha bajeti iliyopita ya 2023/24, fedha ziliongezwa kwenye kilimo na tumeona mikakati mingi ambayo serikali imeifanya ikiwemo ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji na mengine mengi ambayo yataleta tija kwenye kilimo chetu, ukizingatia kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika pongezi hizo nitoe mfano wa kile ambacho serikali imekifanya. Kwa mfano, wakulima wa zao la korosho katika nchi yetu ya Tanzania kwa msimu wa 23/24 serikali ilijitahidi kutoa pembejeo bure kwa wakulima ili kuongeza uzalishaji kama vile ambavyo iliahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hilo tunashukuru sana kwamba kwa mfano kwenye zao hilo la korosho uzalishaji umeongezeka kidogo tofauti na msimu wa 2022/2023. Msimu huu wa 2023/2024 kutokana na kutolewa kwa pembejeo ambazo zilikuwa bure, ongezeko lipo, na tunaishukuru sana serikali kwa sababu hali ya wananchi wetu katika mifuko ilikuwa ni ngumu, wasingeweza kupulizia, lakini wananchi wengi wanaolima korosho katika nchi hii wamenufaika na pembejeo zile, na korosho au zao la korosho uzalishaji angalau umeongezeka. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kwenye chama kikuu, naenda Mtwara sasa, ukienda kwenye chama kikuu cha ushirika cha watu wa Tandahimba na Newala ambacho kinaitwa TANECU, kwa msimu wa mwaka 2022/2023 uzalishaji ulikuwa ni tani 33,000 peke yake. Lakini kwa msimu huu wa 2023/2024 tani zimeongezeka tani 33,000 na kufanya uzalishaji kwa tani 74,000. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu hali hiyo isingefikiwa. Hicho ni chama kimoja tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Ikija kuunganishwa kwa Tanzania mzima kwa zao la korosho, basi tutaona ongezeko litatofautiana sana na lile la msimu wa 2022/2023. Tunaishukuru serikali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ongezeko hilo, nishukuru pia kwenye hotuba ambayo tumeletewa iko mbele yetu. Ukienda aya ya 46 inasema, pamoja na mambo mengine, serikali itahakikisha kilimo kinakuwa na faida kwa kuhamasisha uongezaji wa thamani kwenye mazao na upatikanaji wa masoko ya uhakika ndani na nje ya nchi. Tunashukuru sana kwa hili. Sasa niongelee hapo Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na uzalishaji kuongezeka, hili ambalo serikali imelisema la kutafuta thamani ya mazao pamoja na kutafuta masoko ndani na nje ya nchi, ndipo changamoto ilipo kwa wakulima wetu wengi, na mazao mengi yanakwama kwenye masoko. Ukienda kwa watu ambao wanazalisha mpunga, wanazalisha mpunga mwingi, lakini unakuta wanakwama kwenye bei. Lakini ukienda kwenye korosho kadhalika, Uzalishaji ndio huo, lakini ukienda kwenye bei, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuwa ni changamoto. Kwa mfano msimu huu ambao umeisha, huu wa 23/24, Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya bei imekuwa ni kubwa mno kwenye zao la korosho. Bei iko chini, lakini pamoja na bei kuwa chini kuna utitiri wa tozo ambazo zinamkumba mkulima wa korosho. Niombe serikali yangu tukufu ambayo inasikia ijaribu kutafuta namna ya kupunguza tozo, kwa sababu mkulima anachopata ni kidogo, lakini tozo zimekuwa nyingi kiasi kwamba sasa kile anachokipata pamoja na udogo wake chote kinaishia kwenye tozo. Kwa hiyo kunakuwa na tofauti kubwa kati ya uzalishaji, zile gharama za uzalishaji kuanzia palizi, upuliziaji mpaka kuja kuvuna, na kile ambacho mkulima akienda kuuza anakuja kukipata kama take home. Niombe sana serikali iangalie, ikae chini, itafakari swala la tozo, basi apate angalau kitu ambacho kitamfariji, kwa sababu sasa hivi kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa. Na hapo niseme tu lawama kubwa tunaibeba sisi ambao ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo serikali iendelee kututafutia masoko, lakini pia tozo zimekuwa kubwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye zao la korosho kuna katwa export levy. Export levy, shukuru baadhi ya matunda tumeanza kuyaona ikiwemo na pembejeo. Basi niombe serikali ifanye kitu ambacho export levy itakuja kumnufaisha mkulima wakati anauza zao lake, kwa sababu kwa kweli hali imekuwa sio yenyewe. Hali hii ni kwa sababu sisi bado tunategemea kuuza korosho ghafi. Hicho ndicho ambacho tunatambua jitihada za serikali imeweka mpango wa kutengeneza au kuanzisha industrial park ambayo itachakata korosho zote hapa ndani, mwisho wa siku tuuze korosho ambazo sio ghafi tena. Lakini hiyo ni long term plan. Hii short term plan lazima tuitafute. Masoko ya korosho yanatafutwa kipindi msimu tayari. Matokeo yake tunaenda kuangukia kwa wanunuzi ambao wanatulalia kwenye bei. Serikali kwa sababu imeshaweka kwenye mikakati kutafuta masoko ya bidhaa zake za kilimo, basi ifanye mapema kabla ya msimu kutafuta wanunuzi, kwa sababu kama itafanyika mapema, ule uharaka uharaka ule ambao mara nyingi hauna baraka utapotea na mkulima huyu afaika na soko la korosho. Mheshimiwa Naibu Spika, lingine niongelee swala la maji. Naishukuru sana serikali yetu inafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba swala la maji linafikia hatua mzuri, na katika sera yake ya maji inasema ifikapo 2025 basi kwa wale ambao wanaishi mijini wapate maji safi na salama, wako vijijini wapate maji safi na salama kwa 85% ifikapo 2025. Na katika kufikia hilo tunaona juhudi ambazo serikali imekuwa ikizifanya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana, maji safi na salama kwa wananchi wake wote. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hilo nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kulikuwa na mradi wa miji 28, mradi ule ulisuasua sana, lakini bahati nzuri ukasainiwa mwaka juzi na umeanza utekelezaji katika baadhi ya maeneo. Tunashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na sisi wananewala ni wanufaika wa huo mradi.
Asante. Kengele ya pili hiyo. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.